Yani these people, they have been paid. They want to make sure wameua Fred. And that's what they need. Because wameona Fred ako macho, OCS mwenyewe ameona Fred ako macho, na njia tu kurescue Bravo ni kuua Fred. Fred, wewe ndio ulitaka usaidizi. Why can't you just tell these people to go? Yani ignore these people or you people face the consequences. Unasikia venye Bravo anasema ati nawarumia, anakwenda kuonyesha mahali mtoto wako na you're failing my brothers. Nahurumia, nataka nilende nikupeleke mahali mtoto wako na you are failing my brothers. Hey! Yeah? Hey! Hey! Ati you are failing who? Jaribu. Unajua huyu polisi amenyamaza sana huyu ananyamaza sana huyu. This police very dangerous than this one ambaye anaongea ongea. Ameficha karakta zake. Beta huyu tumeshajua ni anaongea kama Kameme FM, tumeshajua karakta zake. Lakini huyu mwingine, my friend, kuweni makini sana. Hey. Fred, beta mwende peke yenu wawili. Beta tafute ndolo mkue nayo. Tafuta ndolo mkue nayo. Kataa, usiende na hao watu. Na ukijaribu, mimi sitakuwa na nguvu tena ya kuongea hapa kufanya analysis. Na sitakuwa na nguvu ya kuona hata video za China Dave. Because their aim is to kill, to shoot Mr. Fred. Ama wavamie Bravo atoke roke. Na Bravo akitoka, hata Fred will not have peace. Fred, mahali popote sahi huko, shika Mungu na mkono zako zote. Na bado sitachoka kusema iteni Pastor Prince. Na shika Mungu, shikeni Mungu na mkono zako zote, because things are not well hapo mbele. You will regret if you people accepted the help of these two police officers. Ignore them, tafuta ndolo. Ama tafuta ofisa ambayo ako off for only 2 days. Saa hii naweza toa hata police officer Vietnam. Moja tu from Vietnam. Ama moja tu from US Army. Ama moja tu from British Army. Akuja pige nyinyi mbaya sana. Senior Dave and Fred. Yule kitu aliweka yule DCI Odhiambo ajikune. Can we apply it on Bravo? Hadi aseme ukweli, aseme mali huyo mtoto ako. Akuwe tu sincere na aseme kwa ukweli huyu mtoto ako mali kama hii. Manake kule msituni hakuna huyo msichana. Hata amewekwa huko na wakulima, watu wanalima huko. Sisi si wajinga. Hakuna kitu ingine hapo. Mimi sijaiona mtu mimi nimemtafuta nisaidie, alafu analazimisha mimi lazima. Na hata nikisema siwataki, mbona bado mnanilazimisha? I'm not ready to die.
Hamwezi nilazimisha. Unaona? Fred, you will be suited to death. Don't try, shindwe katika jina la Yesu. Don't try going there with those people. Ignore those people or face the consequences. Haitakuwa rahisi. I'm telling you, hiyo kitu haitakuwa rahisi. Okay. Dave, sanitize hao ng'ombe. Lazima tuchimbe ukweli, tujue ukweli mambo yao iko wapi, wamepanga nini. Na tumejua kitu ambayo mmeshapanga. Must you help Mr. Fred? Ignore those people. I know Fred, you are very sharp. Na don't let no one cheat you there. Huyo CS akuchukia watu wake, kwani lazima atawakesha tena? Chukua watu wao, watu wamepewa order, hakikisheni mume huyu jamaa amekuwa release. Sasa hiyo ndio kitu ameambiwa huko. Nyinyi hakikisheni huyu jamaa amekuwa release. Mtu ambaye amefanya kazi for 3 years tena kuja hapa na tugambi 3 years, hiyo ni mwaka gani? Ameanza 2021 ama ameanza kazi 2022? Mosquito. 2022 ndio umeingia kazi na hata hujui kitu nasema. Where did you train? Ati Kiganjo, umetrain Kiganjo. Kiganjo anafundisha watu hivyo. Ama mlitrain Gilgil? Ati umetrain Kiganjo. Kuna vitu zingine hata hufai useme ulifundishwa, unatuaibisha. Unatuaibisha DCI zote wote in Kenya. Una experience bro. We kula pesa yako unakula hiyo, sijui we ni AP, sijui we ni DCI, sijui we ni nani. So Fred, ignore those people if you want peace.